Leo ni siku ambayo itabaki kuwa kumbukumbu kwetu kama benki kwa muda mrefu sana. Ni siku ambayo sisi kama CRDB family tunakutana na kiongozi shupavu, mahiri, mwenye weledi mkubwa aliyeongoza benki hii kwa muda mrefu na kumwambia asante sana. Ni asante kwa maana kwa wale ambao ni wataalamu wa kibenki mnafahamu kukaa benki na ukastaafu, kweli wewe una weledi mkubwa. Lakini yote na imani ni kwa Mwenyezi Mungu aliyekuwa anamshika mkono na kumuongoza kila anapoamka asubuhi kuja kazini, kwa maombi aliyokuwa anapewa na familia na maombi ya wafanyakazi, na kumshukuru Mungu kumpa nguvu za kuongoza benki yetu. Mimi nadhani kere yangu ya kwanza ilianzia CRDB. Nimeanza kazi tarehe 1 mwezi wa 12 mwaka 97. Kipindi kile kulikuwa na mtangulizi wake, kama sitasahau jina, alikuwa anaitwa Amani. Na sisi tulitokea shule moja kwa moja. Lakini benki ya CRDB ilisema sasa imeanza kupokea graduate. Na viongozi wengine walikuwemo kipindi hicho walitupokea. Tukawa tumepelekwa matawi mbalimbali. Na mimi tawi langu lilikuwa ni Iringa branch. Na Iringa nilikuwa sijui kijiografia iko wapi zaidi ya kusoma kwenye ramani. Maana nilipotoka kijijini nilikuja Dar es Salaam, na sikutoka Dar es Salaam tena mpaka naenda Iringa. Mwaka 98 dokta aliingia ndani ya CRDB. Sote tulifurahi kwa maana alikuja na nguvu mpya ya kufanya benki iende mbele. Na ameongea mwenyewe hapa. Amesema na ripota aliulizwa, nataka what's your vision? Akasema vision yangu ni kuongoza benki ambayo italead soko. Lakini alijua kwamba ili afanikiwe ni lazima wasaidizi wake waimbe wimbo ule ule anaotaka kusikia yeye, wawe na mawazo hayo hayo ya kuongoza benki zote huko mbele. Na alianza kufanya mabadiliko taratibu, akaboresha benki, ikaanza kuonekana benki tofauti. Lakini wakati tunasikiliza video yake hapa, kuna mambo machache amejaribu kuyaongelea. Nimesikiliza kwa makini sana. Na jana tulikutana asubuhi kwenye breakfast. Kuna kipindi kilikuwa kinaitwa The Power of Many. Nadhani hata mwenyewe akikaa hapa, japo jana uliongea, unaweza kuona kwamba ushahidi wa The Power of Many ndio chumba hiki unachokiona humu ndani. Ni kiasi gani umewagusa watu wengi walioko humu ndani katika career progression zao mpaka leo unaona wengine wanastaafu na wakaribia kustaafu kama wewe. Walianza kama maofisa, wamekuwa wakurugenzi na sasa wameifanya benki imekuwa kubwa. Hiyo ni kwa upande wa wafanyakazi, lakini benki imetapakaa nchi nzima, na ndio the power of many. The power of many nailinganisha na wewe kwa maana kuna mafanikio ambayo unakaa chini unasema kweli imefanikiwa, maana imegusa watu wengi. Imegusa Watanzania kwa kuwasogeza huduma, lakini umewagusa Watanzania wengi kwa maana sisi tulioko hapa wengi umewagusa. Ulipohojiwa hapa ulisema alikuwa swali moja tu kwamba unaweza ukajivunia vipi ulivyokuwa unaongoza watu na kuwasaidia waweze kukua.
Ulianza kwa kuongea kwamba kitu cha kwanza ni confidence. Ukasema lazima mtu awe na confidence. Ujiamini kwamba kazi ulionayo unaiweza na unaisimamia na unaweza ukaitetea au kuiboresha zaidi. Lakini cha pili ukasema lazima watu wa empower, uweze kuwa empowerment, kuwapa ili waweze kujaribu, na ujenge imani kwa wale watu waamini. Na ukisha waamini, basi ujitahidi kuwa na teamwork moja. Ile teamwork unayojenga ndio itakayofanya mafanikio yawe mengi. Mimi nasema hivyo kwa sababu moja kubwa sana. Mimi kukaa CRDB Iringa, nakumbuka ni mwaka 2000 ambako dokta alisema nataka kuanzisha kitengo cha corporate customer, kwa sababu benki yetu ya CRDB by that time ilikuwa inahudumia mass, lakini watu wanaipenda sana wenye mahitaji tofauti. Na katika hilo alisema tutaunda kikundi au kikosi maalum makao makuu, kitengo cha corporate. Na kipindi hicho ukasema unataka kuona open office. Corridors zilibomolewa sana, japo nimerudi nimekuta zote zimefungwa kidogo, saizi sio za wazi. Katika kutafuta wachache waliona wanafaa, tulitafuta vijana 8. Of course tulikuwa wengi tulioomba, lakini wachache waliopita katika mchujo, basi mimi nilikuwa miongoni mwao. Na wapo ambao wanaendelea kuwaona sasa, Mr. Bruce namuona, lakini wapo wengine humu ndani ambao tulikuwa pamoja kwenye ile mchakato. Nakumbuka tulipokelewa na Bwana Philip Magani. Tumefanya kazi kwa weledi na ukaendelea kutupa nafasi, lakini ya kutuamini na kutusaisha, lakini ukakubali kwamba tukupe challenge. Na nadhani miongoni mwa RM ambao walikuwa wabishi kwenye vikao, nilikuwa miongoni mwao, kwa sababu nilikuwa na imani ya confidence ninachokitetea na kiamini na najua kitaleta faida kwenye benki. Kutokana na imani hiyo, nakumbuka mwaka 2016 nilikaa chini nikatafakari sana. Nikasema nahitaji kuongeza elimu yangu, pamoja na savings zangu niondoke. Nilitamani kusoma nje japo sikuwa na uwezo, lakini nilijua kwamba ukienda nje na change kidogo, ukipiga box unaweza ukasoma. Kwa wale ambao wameenda nje, ukisema box wanajua maana yake. Ukimuuliza Michael atakwambia maana yake, anajua sana. Lakini kwa weledi wako na kwa kuona kwamba mimi ni kijana naweza kuleta matunda kwenye benki, ulifacilitate maisha yangu yakawa mazuri sana Uingereza. Na nilirudi baada ya miaka yangu miwili na nusu. Niliporudi CRDB nikaanza kazi, nikafanya kazi vizuri. Ikatokea nafasi ya kuondoka kwa sababu palitokea opportunity. Nakumbuka daktari alikasirika sana, na tulichukua kama miezi miwili hatusalimiani. Aliniambia umeniangusha sana. Nikamwambia daktari, niruhusu niende tu, kule kuna nafasi kidogo kubwa kidogo, naenda kufanya maamuzi kama ya kwako. Na kwa sababu mimi ni mbishi, nilimuuliza swali moja dogo tu zuri kwa nia njema. Nikamwambia daktari, lakini ukuanzia kazi CRDB, tunakumbuka na wewe toka Benki Kuu, kwani ulihama? Lakini alinikubalia nikaondoka, na baada hapo alinihagi na kunitakia mema, na akaniambia siku ukiwa tayari kurudi nijulishe. Hiyo ni imani kubwa ambayo alikuwa nayo kwangu, lakini imani aliyokuwa nayo kwa wafanyakazi alikuwa anawajenga, na sikuwa mimi peke yangu. Na hiyo ndo nature ya kiongozi yeyote unayotaka kuwa nayo. Lazima wape nafasi Wafanyakazi waweze kuonyesha ubunifu, uwezo wao na kuleta tija katika shirika.
Arifu umma kuwa udahili bado unaendelea kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree katika vyuo vikuu mbalimbali hapa nchini wamekuwa wakifanya vizuri katika masomo yao. Ada zao ni nafuu sana, unaruhusiwa kulipa kwa awamu. Fomu za kujiunga zinapatikana chuoni Dar es Salaam. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0652835123 au 0754864361.